Mambo vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe channel hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi ni kuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Siku ya kutangaza ubingwa, siku ambayo ya kuweka pointi ambayo haitafikia timu yoyote tayari imewadia. Wanahitaji kuwa na pointi 77 tu ili waweze kukamilisha lile jambo lao la msimu huu. Lakini licha ya kuhitaji pointi moja pekee, kocha Didier Gomes da Rosa kwa aina ya kikosi ambacho amekuja nacho, ama kweli anahitaji ubingwa bila kupepesa macho. Sio pointi moja anahitaji, ila anahitaji pointi tatu. Kwa kikosi hiki Coastal Union kutoka itakuwa ni ngumu. Mfumo wa 4-4-2 hii leo amekuja na washambuliaji wawili mbele. Unaona kabisa kwamba anahitaji mabao. Nambari 1 Aishi Manula. Aishi Manula anaendelea kuaminiwa. Hii yote ni kutokana na ubora wake mkubwa ambao amekuwa akiuonyesha siku zote. Hivyo hii leo atashika lango kama kawaida. Beki wa kulia Shomari Kapombe. Shomari Kapombe tunafahamu ubora wake, tunafahamu umahiri wake. Ni mmoja wa wachezaji ambao hawajashuka kiwango, muda wote wako kwenye ubora ule ule. Anaendelea kukaa kwenye nafasi yake ya siku zote. Beki wa kushoto pembeni ni Mohamed Hussein Tshabalala au Zimbwe Jeyara. Mohamed Hussein Tshabalala anaendelea kuaminiwa kwenye nafasi ambayo tumemzoea siku zote. Mohamed Hussein Tshabalala, mmoja ya mabeki hatari ndani ya ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara pamoja na Afrika ya Mashariki. Ubora wake na umahiri wake ndio ambao unamfanya aendelee kuaminiwa kwenye eneo hilo. Lakini hii leo pia mabeki wa katikati atakuwepo Kennedy Juma. Kennedy Juma ni muda mrefu pia hatujaweza kumuona kwenye kikosi cha kwanza cha Simba. Hivyo kocha Didier Gomes da Rosa hii leo pia anampa nafasi ya kuendelea kumiminika kwenye kikosi hicho. Hivyo Kennedy Juma atakuwepo pia kwenye eneo hilo, lakini akisaidiana na Joash Onyango. Joash Onyango tunafahamu ubora wake, tunafahamu umahiri wake, jinsi ambavyo amekuwa anawazuia washambuliaji hatari, jinsi ambavyo pia amekuwa anawazuia washambuliaji wengi ambao wanakuja ovyo ovyo, basi kwenye ulinzi wake yeye anawatuliza vilivyo. Hivyo atakuwepo kwenye eneo hilo. Hii leo kiungo mkabaji ni mmoja, Tadeo Lwanga. Tadeo Lwanga tunafahamu ubora wake hasa pia kwenye upigaji wake pasi. Amekuwa si mpigaji wa pasi sana ndefu, lakini amekuwa anazifikisha pasi sehemu husika. Amekuwa anagusa, anapiga, akichukua, anaweka, lakini pia kwenye upande wa kukaba yuko vizuri kweli kweli, hapitwi kirahisi. Sio mraini raini, sio mrahisi. Tadeo Lwanga atasimama kwenye eneo hilo. Lakini pia kiungo mchezeshaji atakuwepo Larry Bwalya. Larry Bwalya atasimama kama nambari 8, lakini pia ubora wake, umahiri wake, jina la soft touch usidhani kama limekuja tu, limekuja yote ni kutokana na mpira ukiwa mguuni mwake na jinsi ambavyo anatoa. Yeye ni mmoja wa wachezaji ambao wamekuwa kwenye ubora wa hali ya juu. Lakini pia Clatous Chota Chama atakuwepo wingi ya pembeni, yani kulia, lakini wakati huo atakuwa anakuja katikati, lakini wakati huo pia atakuwa anakwenda kushoto. Ndivyo mfumo wa kocha Didier Gomes da Rosa amekuja nao. Lakini pia Luis Jose Miquissone anaaminiwa pia kushoto, lakini pia wakati huo naye atakuwa anatokea pembeni kulia, ya maana kwamba watakuwa wanabadilishana yeye pamoja na Clatous Chota Chama. Ni mmoja wa wachezaji ambao wametengeneza nafasi nyingi, lakini pia wameweza kufunga. Ni mmoja wa wachezaji ambao wamekuwa kwenye ubora wa hali ya juu. Hapa namzungumzia Clatous Chota Chama pamoja na Miquissone. Hii leo washambuliaji wawili, John Raphael Bocco atasimama moja kwa moja Akiwa mshambuliaji wa mwisho. John Raphael Bocco tunafahamu ubora wake, tunafahamu umahiri wake, mabao 14. Anatamani pia kuweza kufunga ili asogee afikie hata idadi ya mabao 15 aweze kumpita Prince Dube, na ana nafasi kubwa pia ya kuweza kuwa mfungaji bora. Lakini pia hatosimama peke yake kwenye eneo hilo, atakuwepo na msaidizi wake ambaye ni Chris Popey Mugaru. Mugaru tunafahamu bora wake, ni mmoja wa washambuliaji ambao wamethibitisha kwamba wao si wa kawaida, licha ya kupewa nafasi mechi chache, mechi 16, mabao 12, assist 2. Huyu ndio Chris Mugalu, ndio anasimama kwenye eneo hilo. Nirejee Aishi Manula namba 1, 2 Shomari Kapombe, 3 Mohamed Hussein, 4 Kennedy Juma, 5 Joash Onyango, 6 Tadeo Lwanga, 7 Clatous Chama, 8 Larry Bwalya, 9 John Bocco, 10 Chris Mugalu, 11 Luis Jose Miquissone. Na hicho ndicho kikosi kwa upande wa Simba hapo baadaye dhidi ya Coastal Union. Je, kwa jinsi ambavyo unakitazama kikosi Coastal Union unamuona kutoka, hakika itakuwa ni ngumu. Mimi naitwa Chicharito JR na hii hapa ni Swahili Media. Kwa hiyo ambaye bado hujaweza kusubscribe, basi nikombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.